Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani ndugu zangu, unajua mimi sio mgeni sana Temeke. Mwaka 2006 nilikuwa Miss Temeke. Nilikuwa Miss Kurasini. Equator Grill ndo ilikuwa uwanja wa nyumbani. Chang'ombe TCC uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo nadhani kidogo nimerudi nyumbani. Lakini pia nimesoma Temeke. Mtakatifu Antoni Mbagala. Kituo changu kilikuwa kituo cha Sabasaba. Lakini pamoja na hayo, tunajua Yanga tunawapiga sana Simba hapa. Kwa hiyo yaani Temeke kwa kweli ni nyumbani kwa tafsiri kama hizo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kunipendelea, kunirejesha kwenye eneo ambalo kwa namna moja ama lingine limenikuza, limenilea, limenijenga. Kwa hiyo haya ni matunda ya Temeke. Kwa hiyo Temeke mbegu mlioipanda leo hii matunda yake yanakuja kuwalisha. Acha alama. Kama ni daktari, kama ni mwanasheria, kama ni PS, kama ni nani, hakikisha kipande cha kazi ulichopewa unakitendea haki, unaacha alama, na kwa pamoja sasa tunakuwa wote tumeacha alama kubwa na tunafanya kazi ambayo imetukuka. Ndugu zangu, leo hii tumepewa maelekezo na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndugu yetu kaka yetu Amos Makalla, na maelekezo yake nadhani ni yale ambayo tunayafanya kila siku, ni kukumbushia tu vipaumbele. Na vipaumbele haswa ni mapato. Na nimefurahi sana kwamba mmeweza kufikia 91%. Na mimi nilipokuwa nakuja hapa mtu akaniambia kwamba Temeke ya siku zile sio sasa hivi. Temeke sasa hivi watu wengi wanafanya shughuli za kibiashara, shughuli za kiuchumi, na mapato yake yamekuwa yakiongezeka siku baada ya siku. Kwa hiyo hili jambo jema, inaonyesha jinsi gani halmashauri na baraza letu la madiwani wanasimamia vizuri vyanzo vya mapato vyote na kuhakikisha vinakidhi yale mahitaji na makadirio ambayo mmejiwekea. Lakini pia kipaumbele kingine tumepewa ni kero za wananchi. Na kero za wananchi hili ndio nalirejea. Mimi nimefurahi, nilipenda sana ile program ya One Stop Center. Ulianzisha Handeni, umeleta humu, na nadhani ni program nzuri ya kuiendeleza. Unajua wananchi wanapenda kuona viongozi wanawajali. Hata kama huna uwezo wa kutatua ile kero kwa asilimia zote, lakini basi tuwe na utu, uwezo wa kusikiliza, kupokea na kujitahidi kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia kuyafanyia kazi. Sasa ile ilisaidia kutupa ukaribu na wananchi, kutufungua na wananchi, na wananchi kujiona kwamba kumbe hawa viongozi wanatujali, wanapenda kuona kero zetu zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni jambo jema. Lakini lingine ambalo tumeambiwa ni masuala ya ulinzi na usalama, na nimefurahi wote mmesema kwamba tuko vizuri Temeke. Usafi. Usafi. Alafu unajua usafi ni a function of ustaarabu. Unajua mtu ukiwa mstaarabu tunatumaini utakuwa msafi. Yaani mimi sitegemei Double G wewe ndo ukaongoza kutupa chupa barabarani au ukaishi kwenye eneo ambalo halina ustaarabu. Ukizungumzia ustaarabu unazungumzia kujipenda, kuwa presentable na kadhalika. Kwa hiyo hili la usafi ni maelekezo ya mkuu wa mkoa, na nadhani tuanze kujipanga. Ni namna gani tunashirikisha ngazi zote katika kuhakikisha wilaya ya Temeke inaibuka kidedea kwenye masuala ya usafi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jiji limevunjwa.